Polisi mjini Berlin nchini Ujerumani Jumamosi waliyatawanya maandamano makubwa yanayopinga vizuizi vilivyowekwa dhidi ya kuenea kwa maambukizi ya virusi vya korona kutokana na ongezeko la maambukizi ya virusi hivyo nchini humo. Idara ya polisi ya Berlin ilisema idadi ya maafisa wa polisi 18 walijeruhiwa walipokuwa wakisimamia maandamano hayo na watatu kupelekwa hospitalini kupata matibabu. Polisi wanasema watu 17,000 walikuwa wakishiriki katika maandamano katika eneo la kati la mji huo na kumalizia maandamano hayo katika eneo maarufu la lango la Brandenburg. Waandamanaji wanapinga maagizo ya Wizara ya Afya wanayosema yanakiuka haki za msingi za wananchi, likiwemo swala la uvaaji barakoa. Ujerumani imesajili visa vya maambukizi zaidi ya 200,000, watu 9226 wakiaga dunia nchini humo kutokana na ugonjwa wa virusi vya korona COVID-19. Kwingineko, maandamano yanayomtaka Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kung'atuka afisini yameendelea wikendi hii. Maandamano hayo ambayo yanafanyika zaidi katika mji mkuu wa nchi hiyo Jerusalem yanailaumu serikali kwa jinsi inaukabili ugonjwa wa COVID-19 na kwa kufeli kukabili ufisadi ambao kwao Netanyahu ana kesi mahakamani. Netanyahu anavishtumu vyombo vya habari anavyosema vinaegemea upande mmoja, kupotosha ukweli na kuchochea maandamano zaidi ili kutaka ajiuzulu. Akizungumza kwa ghadhabu wakati mkutano wa baraza lake la mawaziri, Netanyahu amevikosoa vyombo vya habari kwa kile anasema ni kuchochea maandamano hayo na kwa kupotosha ukweli wa matukio ya vurugu dhidi ya waandamanaji. Hatimaye idadi ya walioambukizwa virusi vya korona ulimwenguni imepindukia milioni 18. Marekani ndiyo iliyoathirika vibaya mno ikiwa imesajili visa vya maambukizi zaidi ya milioni 4.8, watu 158,000 wakiwa wameaga dunia nchini humo kwa ugonjwa huu, taifa hili likifuatwa na Brazil yenye visa vya maambukizi milioni 2,734,000, 94,000 kati yavyo vikiishia kuwa vifo. Barani Afrika, nchi inayoongoza ni Afrika Kusini ambayo hadi sasa imeripoti wagonjwa 511,000, ikiwa ni zaidi ya asilimia 50 ya maambukizi yote yaliyoripotiwa katika mataifa 54 ya bara hili, zaidi ya watu 8,300 wakifariki nchini humo. Idadi ya waliosajiliwa kuaga dunia kwa maradhi hayo ulimwenguni imefikia sasa 900,000. Idadi ya waliosajiliwa kuaga dunia kwa maradhi hayo kote ulimwenguni imefikia sasa 693,000. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.